Unaona lori ikibeba hizo materials za hardware wakati una transport na
Eh, hizo ilikuwa imebeba hizo vitu. Alafu guy, alafu au madereva ni kama wanapendanga wasichana. Unaona kama mimi akiweza niuliza twende kwake, mi naweza enda hata saa hii.
niliona kazi ya hardware ni inahitaji a lot of money set up hardware.
Mbona?
Kwanza kulingana na venye napanga ati nifungue hardware big sana huku. Nilifanya hesabu.
Lakini why don't you start small? Uanze na yani kidogo kidogo tu unaenda uki upgrade. Unajua, lakini unajua kwa hardware kuna vitu nyingi sana zenye unaweza uka deal nazo. Specifically unaweza deal na paints, kuna pipes, kuna tiles. So, aha, kuna mabati.
Lakini unajua hardware inataka, unaona juu venye umezitaja.
Eh, eh.
The moment unataja hizo vitu na ni mingi, the more ina come up inakuwa big.
Mm.
Unaona?
Ah, aha.
Unaona? So, warehouse mimi sitaki kitu small, though hata ndogo iwe kubwa utapata bado
Mm. Bado gharama itakuwa.
the materials na hardware.
Mm.
So nilikuwa nafikiria ni biashara gani ingine unaweza pata.
Lakini hata kama unasema hivyo iwe ndogo ama iwe kubwa bado itakuwa na gharama, lakini ebu iangalie na perspective kama hii. Okay, tuseme umeanza small, aka small hardware. So of course unajua kama ni ile space ya rent, labda haitakuwa juu. Unaona? Lakini naona place yenye zote zinakuwa equal, whether a small business ama kubwa, it's something tuseme kama ni KRA, mambo na hizo mambo na tax.
Hey, tax kwanza.
I think yeah.
Alafu ujue something else. Okay, kenye kinanibamba ni ati profit inakuwa nazo mingi.
Ziko, lakini still ina depend ni material gani yenye unashughulika nayo, kwa sababu I know something maybe kama tiles.
Profit. Na pia location, na pia location kama uko place yenye.
Yeah. Ni muhimu sana.
I think I have to consider mpaka some other businesses bado tuangalie ni wapi.
Au ni gani?
Juu angalia si yenyewe tu ndio uanze small ufike hapo, bado unaweza anza kabiashara kingine
Eh, Kevo.
Oh, of course.
kadogo kadogo.
Yeah.
Guy, karibu hata nianguke. Ah, nisongeeni nikae hapa. Guy, sasa kwanza niwaambie. Ona hizi marori zinapitanga hapa, hizi zinabebanga mawe. Hii, kuna jamaa hapo huyu sijui kama ni dereva ama ni nani. Ii, ananikatia, alikuwa ananiangalia hivi. Sijui aje, afu anaanza hapa kucheka. Ati yo sijui niko mrembo, sijui nakaa aje, aki nimefurahia guy.
Unasikia mpaka kuna hii story, unaona lori ikibeba hizo materials za hardware wakati una transport na
Eh, hizo ilikuwa imebeba hizo vitu. Alafu guy, alafu au madereva ni kama wanapendanga wasichana. Unaona kama mimi akiweza niuliza twende kwake, mi naweza enda hata saa hii. Guy, akiwa dereva nafunga tu hivi macho namuona.
So venye nilikuwa nakwambia, so kuna hizo pesa za taxes, mambo na kulipia kama ni kanjo.
We.
So of course inahitaji expenses nyingi sana.
Alafu nikuulize nini, unajua Lucy? Eh? Kevo.
Rusi nini?
Lucy ule wa beshte yetu. Ni nini?
Mi simjui.
Kai, acha nikwambie story ya Lucy. Kai, tulienda na Lucy, tukaenda kubuy nini hizi mavitu za duka, tunabuy shopping, yani kubuy nyanya. Sasa sisi na Lucy, Lucy anapenda kuiba vitu za wenyewe sana. Sasa alikuwa anafanya hivi. Ati muuzaji sijui anauza, anamuuliza unauzaje nyanya? Anaambiwa nyanya ni 10. Mara anauliza muuzaji sweet na nini ni pesa ngapi? Anachukua, anaiba tu moja moja pole pole tu hivyo. Lakini nilikuwa nimecheka guy. Alafu acha aonekane na huyo muuzaji. Guy, kidogo kidogo tu alikuwa guy. Really? Watu wanakuanga aje? Sasa mtu ananiacha hapa nikijiongelea. Kwani story zangu